Kuna baadhi ya watu pengine walihisi zitakuwa ni ngonjera na mbwembwe tu, ila hawezi akafanya vile ambavyo alitujuza hapo awali, lakini amefanya zaidi ya hapo, sio tu nchini Tanzania, Kenya, Uganda, lakini huwezi amini right now ameenda mpaka nchini Nigeria. Diamond Platnumz anashika nafasi ya kwanza kwenye YouTube Music Global Charts kwenye ile top 100 music videos in Nigeria. Anashika nafasi ya kwanza kupitia ngoma yake ya My Baby ambayo yuko na mkali wa ngoma za mapenzi. Mwamba na tungo nzuri kweli kweli inapokuja kwenye kuimba ngoma hizi za mapenzi. Namzungumzia Chike. Ngoma yake ya My Baby ambayo yuko na Chike inashika nafasi ya kwanza huko nchini Nigeria kwa wapopo. Nadhani mnafahamu ilivyo ngumu. Sio rahisi hata kidogo kushika nafasi ya kwanza mbele ya wasanii wa Nigeria. Kina Asake wametoa ngoma mpya, kina Omah Lay wana ngoma kama Reason zinazofanya vizuri. So yuko nafasi ya kwanza juu ya kina DAVIDO, juu ya BURNA BOY na wasanii wengine kadha wa kadha ambao wanafanya vizuri kutokea huko nchini Nigeria. Ukienda kwenye chati hiyo utaona nafasi ya kwanza inashikwa na Diamond Platnumz akiwa na ngoma yake ya My Baby ambayo yuko na Chike. Nafasi ya pili ni Omah Lay akiwa na ngoma yake ya Reason. Nafasi ya tatu ni Live Session ya kwake Asake kupitia ngoma yake ya Mapiano. Na nyingine zinafuatia huko. Kuna Rema yuko chini, kuna Unavailable ya kwake DAVIDO yuko chini. Unaweza ukaona kuna Who Is Your Guy ya kwake Cipro akiwa na Tiwa Savage yuko chini. Kina BURNA BOY wako chini huku na ngoma nyingine kadha wa kadha, wasanii wengine kadha wa kadha kutokea huko nchini Nigeria. So mwamba ameenda paka Nigeria, sio tu hapa nchini Tanzania. Nadhani Diamond Platnumz yuko kwenye ubora ambao mashabiki wengi walikuwa wanahitaji kuona baada ya kuachia ngoma kadha wa kadha mwezi huu Julai. Ukiangalia kwenye digital platforms mbalimbali yeye ndo anaongoza. Kuna baadhi ya watu walihisi pengine ni mbwembwe tu, lakini ndo uhalisia ulivyo. Jaribu kuangalia kwenye mtandao wa YouTube hapa Tanzania nafasi ya kwanza ni yeye, Kenya nafasi ya kwanza ni yeye, na nchi nyingine kadha wa kadha yeye ndo anashika nafasi ya kwanza. Lakini sio YouTube tu, maana kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi pengine YouTube ni ajeni gani. Ukienda Apple Music nafasi ya kwanza ni yeye akiwa na Juma Jux kupitia ngoma yao inayokwenda kwa jina la Enjoy. Ukiangalia Shazam huko ni yeye na mitandao mingine kadha wa kadha. So mwamba anafanya vizuri sana, tumpe maua yake. Amechangamsha kweli kweli industry right now imechangamka. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.